Serikali ya kaunti ya Mombasa imewahakikishia wakazi hasa maskwota kwamba inafanya kila juhudi kutatua tatizo hilo la muda mrefu. Akizungumza katika makao makuu ya kaunti hiyo, waziri wa ardhi Mohamed Hussein anasema idara yake itatumia sheria mpya iliyobuni hazina ya ardhi ambayo inafahamika kama Ardhi Funda ili kuhakikisha kwamba inanunua ardhi hiyo kwa niaba ya maskwota. Anasema katika mpango huo maskwota hao watakuwa wakilipia ardhi hiyo watakokabidhiwa na kaunti kwa awamu kwa viwango vya chini.
Ya shamba hizi. Hizi akimiliki feki hizi. Na mimi pia nishakwenda kotini.
Mimi sasa na miaka 100 pale na sina haki mpaka dakika hii.
Wamama wetu, vijana wetu, sisi hatuna kazi. Ardhi yote ni mali, kwa sababu mtu akipata ardhi ashapata mali.
Joho amekuja na Bandari Sacco akachukua ploti zetu akazungusha ukuta, wanavunjia nyumba zetu, hatuna makao sisi.
Gavana tulikuwa tunataka kuja tuambie kama zile pesa wamepewa 1.5 billion ama ni kusema tu rais alisema.
Mashamba ni urithi wa mababu zetu, na tuwawaambia wale wanaoshirikiana na hao ambao wataka kulipwa mapesa wajue sisi hatukulala.
Tushazungumza maneno mingi mpaka leo Mheshimiwa Gavana amekuja na hii sheria ya kuweza kutatua hili janga. Si jambo fupi, ni safari ambayo imeanza na imefika kilele. Tumekula ng'ombe mzima, tumebakisha mkia. Tafadhalini naomba tuwe na hekima, tuwe na subra ili hii shida itatulike hapa Mombasa.
Naam, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 52